Simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekuwa nimeshaanza moyoni mwangu kuzungumza na Mungu na kumwambia Bwana, kwa nini somo kama hili na kwa wakati kama huu? Kwa nini umeamua kunisikizisha mimi? Umeona nini kwenye maisha yangu? Umeona hatari gani kwenye maisha yangu? Umeona kitu kipi? Ni swala la kwako. Yaani ningekuwa mimi wewe ningeshafunga macho yangu, sina haja ya kumwangalia mtu. Ni business mimi na Mungu. Kwa sababu nafsi ni ya kwako, na ukiipoteza ni wewe ndio umepotea. Ni wewe ndio umepotea. Kwa nini usimwambie Mungu, mimi siwezi kuilinda nafsi yangu isipokuwa umenisaidia? Kwa nini usimwambie Mungu kwamba mimi sijui mitego ninayowekewa ili nipewe kitu kibovu na niachilie nafsi yangu? Sijui, niko kama mjinga tu. Isipokuwa umenipa hekima na ufahamu, nitapoteza hii nafsi iliyo ya thamani. Mwambie Bwana, siko tayari. Siko tayari. Sijui mitego niliyotegewa, sijui jinsi ambavyo shetani anawinda nafsi yangu, lakini Bwana, maombi uliotuombea kwamba Baba asitutoe ulimwenguni, lakini atulinde na yule muovu. Ninaomba Baba nilinde na yule muovu, nilinde, nilinde na yule muovu. Nafsi yako itanaswa. Malaya anakunasa kwa kipande cha mkate tu, kwa sababu anachowinda ni nafsi yako, ni nafsi yako. Biblia inasema kipande cha mkate. Leo hii tungesema nafsi yako inawindwa kwa chipsi tu. Ukinunuliwa chipsi basi uko tayari kutoa nafsi yako, uko tayari kutoa nafsi yako kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya njaa. Kumbuka Esau aliuza nafsi yake, aliuza kwa sababu ya dengu. Wengi leo hii tunaponzwa na vyakula, tunaponzwa na fedha, tunaponzwa, tunauza nafsi zetu. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nihurumie. Mwambie Bwana nitetee. Mwambie Bwana nipiganie. Wapo waliouza nafsi zao kwa waganga wa kienyeji. Wapo waliouza nafsi zao kwa wachawi. Wengine mlipelekwa na wazazi wenu hata mjui, mkijiangalia mna chale tu, nafsi zilishauzwa. Mwambie Bwana damu yako na ifute kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Yamkini yuko mtu mmoja anayesema, Bwana umeniona. Hakuna anayejua, lakini rohoni mwangu najua kwamba nimeshauza nafsi yangu. Nimeshaiuza nafsi yangu, nimeiuza nafsi yangu, nimeiuza. Oh, Mungu uliye hai, sema na mtu huyo moyoni mwake e Bwana. Sema na mtu huyo moyoni mwake, mpe kujutia e Bwana mabwana. Mpe neema mfalme wa falme tena. Kama aliiuza nafsi yake ili aweze kuwa mfanya biashara mkubwa, kama aliiuza nafsi yake ili aweze kupata mume wa kumuoa, kama aliiuza nafsi yake kwa waganga, kwa adui, ili aweze kuwa mtu maarufu kwenye mziki na kwenye mambo mengine, kama aliuza nafsi yake kwa waganga na wachawi ili apate cheo, kama aliuza nafsi yake kwenye mizimu na miungu ya ukoo wao ili ashike matunguli ya familia. Bwana, Bwana, mkumbuke mtu huyu, mkumbuke. Inawezekana roho yake haitaki, inawezekana anasikia shida na mahangaiko rohoni, lakini ndiyo ameshakabidhiwa matunguli, lakini ndiyo ameshapelekwa kwa waganga, lakini ndiyo ameshapewa mahirizi. Oh, Mungu uliye hai, wewe ulienda kuzimu na kuwatoa wale waliofungwa, e Bwana, waliofungwa kule kuzimu. Baba, una uwezo wa kushughulika, e Bwana mabwana, na wote ambao wameingia mikataba ya kuuza nafsi zao ili wapate vyeo. Unaweza Bwana mabwana, huruma zako kuzifikisha kwa wale wote waliouza nafsi zao, e Bwana, kwa mikataba ya kishetani ili wapate madaraka, e Bwana, ili wapate ubunge, wapate uwaziri, wapate nyadhifa kwenye taifa hili. Baba mtakatifu, ni faida gani watakayopata, e Bwana, kwa kupewa vyeo na kupoteza nafsi zao, kwa kuwa wafanya biashara wakubwa na kupoteza nafsi zao? Baba, neno hili lisianguke, e Bwana, lakini liende likamkomboe mtu mmoja, maana neno Lako li hai, neno lako lina nguvu, e Bwana. Kila atakayelisikia neno hili, e Bwana, kule mtandaoni na sehemu nyingine yoyote, nguvu ya neno lako, e Bwana, ikampe toba. Nguvu ya neno lako, e Bwana, ikampe kuujilia, kuutafuta uso wako. Roho wako Mtakatifu akamguse, Roho wako Mtakatifu akaseme naye, Roho wako Mtakatifu akamkomboe, Roho wako Mtakatifu akamtoe, e Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunavunja hizo biashara, e Bwana mabwana, ambazo adui anazieneza, e Bwana, akiwauzia watu dunia iliyo mbovu, dunia iliyoharibika, na kuiba na kuchukua nafsi zao, na kuchukua nafsi zao. Baba, tumekataa, e Bwana, mchana huu wa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafsi za vijana wengi, e Bwana, zinapotelea, e Bwana, kwa mashetani. Nafsi za vijana wengi kwa sababu ya kutaka utajiri, kwa sababu ya kutaka umaarufu, wanauza nafsi zao kwa mashetani, e Bwana. Baba Mtakatifu, watoto wa kike wamepoteza nafsi zao, watoto wa kiume wamepoteza nafsi zao, wachungaji tumepoteza nafsi zetu, oh, kwa kutaka mafanikio ya haraka haraka, e Bwana, tukaingia kwenye mikataba ambayo sio. Mungu Mtakatifu, tuhurumie, e Bwana. Rehemu taifa letu, rehemu wa Tanzania, rehemu vijana wa nchi hii, e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Mimi sijui, inawezekana uko hapa na unasema, mchungaji, ningetamani nguvu za Mungu juu yangu zinitoe mahali ambako nimeingia. Inawezekana ni siri, hakuna mtu anajua umeingia wapi. Ulikwenda kwa mganga mwenyewe, ukachanjwa chale mwenyewe. Kutoka sasa ni ngumu. Kila ukitaka kutoka unajiona kama umenasa kwenye tope namna hii. Hutaweza kujitoa mwenyewe, mimi nakwambia, isipokuwa kusalenda kwa Mungu aliye hai. Kama unajijua, njoo hapa mbele tuombe pamoja. Rehema za Mungu ni kubwa mno. Rehema za Mungu ni kubwa mno. Ni kubwa mno. Hayuko anayeweza kukutoa kwenye dimbwi la namna hiyo isipokuwa umejikabidhi kwa Mungu aliye hai. Unasikiliza huko mtandaoni na mahali kwingine kokote, chukua hatua za msingi, za msingi. Neno hili halijaja bure, neno hili halijaja bure. Limekuja ili kukutoa kwenye hayo maangamizo. Limekuja ili kukuponya kwenye hayo maangamizo, kwamba hakuna faida yoyote utakayoipata kuwa mtu maarufu alafu ukapoteza nafsi yako. Hakuna faida yoyote utakayoipata kuwa waziri lakini unapoteza nafsi yako. Hakuna faida ya kuwa mbunge lakini umeuza nafsi yako kwa wachawi, umeuza nafsi yako kwenye nguvu za giza. Hakuna faida. Mungu anakupenda, ndio maana anakuletea neno hili. Jesus. Sema pamoja na mimi, katika jina la Yesu, kwa sauti yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, ee Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu, kwa sababu nimeingia kwenye biashara yenye hasara, kwenye biashara inaleta hasara ya nafsi yangu. Ee Yesu, nisamehe pale ambapo nimeuza nafsi yangu kwa shetani, nimeuza nafsi yangu kwa miungu ya kabila letu, pale ambapo nimeuza nafsi yangu kwa miungu ya ukoo wetu. Yesu, ulilipa gharama ya damu ya thamani ili kuniokoa, ili kunifungua, ili kunilinda. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba sasa damu yako, damu yako ikaninunue, damu yako ikanitoe kwenye dimbwi la tope la uovu wa adui. Katika jina la Yesu najitoa kwenye shimo la utelezi, najitoa miguu yangu kwenye shimo la utelezi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatoka sasa kwenye kila vifungo, ninatoka sasa kwenye kila miungu, ninatoka sasa chini ya kila nguvu za giza, ninatoka sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Mahali kokote nilikouzwa, mahali Kokote nilikouzwa, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye fahamu zangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye utumishi wangu. Damu ya Yesu ikaniweke huru, damu ya Yesu ikanifungue, damu ya Yesu ikanitetee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafsi yako ikiuzwa kwa adui, magonjwa yatakuwa na wewe, wewe na magonjwa. Hawatataka kukuachia. Nafsi yako ikiuzwa kwa adui, hawatataka upige hatua, hawatataka, wataharibu kila unachofanya kisifanikiwe, wataharibu. Nafsi yako ikiwa imeuzwa kwa adui, kila mwanaume atakupita namna hii. Hayuko mwanaume atakayekwambia kwamba nahitaji kukuoa, hayupo. Nafsi yako ikiwa imeuzwa kwa adui, wewe utakaa uoe, nakwambia. Roho Mtakatifu ametupa hili somo kama intro tu, kama intro tu. Lakini chukua jitihada wewe mwenyewe. Hapa umepewa tu mwanga, lakini nenda kalifanyie kazi somo hili na maneno haya kwenye maombi. Mlilie Bwana, mlilie Bwana, litie jina la Bwana, mwambie Bwana, nafsi yangu ilikouzwa huko, iliko eza iliuzwa kwa mimi bila kujua au kwa kujua. Bwana, damu yako initoe huko, initoe. Ninataka kuishi maisha ya haki, nataka kuishi maisha ya kumcha Mungu aliye hai. Wako watu wanaotamani kumpendeza Mungu lakini wanashindwa. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zao zimeuzwa, zimeuzwa, hawajafunguliwa na Bwana. Ukiwa mvivu, tumehamasishwa hapa kwa habari ya maombi. Usisubiri maombi ya kanisani, Tenga muda wako, tenga muda wako. Pambana mtu wa Mungu, pambana. Mtafute Mungu aliye hai. Jesus. Baba Mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Naomba neno hili lisianguke chini, e Bwana, lakini likafanyike baraka na uponyaji mkubwa katika maisha yetu, e Bwana. Tunapokwenda nyumbani, kila mtu akaondoke na neno hili, akalifanyie kazi, akaliweka kwenye maombi tena na tena na tena, e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako. Baba, tunakushukuru kwa kutulinda kwa wiki nzima. Asante Bwana kwa wiki hii ambayo Baba tumeianza tena. Tunatumainia huruma zako tu e Bwana na wingi wa rehema zako. Tusaidie e Bwana mabwana. Mungu mtakatifu, sisi ambao tumewekwa zamu katika kuomba na kufunga, tunaomba utupe uaminifu e Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tufanye hivyo e Bwana mabwana, Mungu mtakatifu, sawa sawa na mapenzi yako Jehova. Baba wa mbinguni, barikia watoto wako kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye maisha yetu Bwana, kwenye mipango yetu. Mungu mtakatifu, huruma zako, wema na fadhili zako zikatuatamie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bariki e Bwana vizazi vyetu wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa vioni, Baba wafanye kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wape neema ya kukataa kufanya biashara hii ya kuuza nafsi zao. Ni biashara yenye hasara e Bwana, ambayo hatupaswi kuifanya hata kidogo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki sana. Ibada yetu imeishia hapa. Asanteni, bariki.